Kwenye Baba Olivia Season 2 nimeshiriki kama kitu ambacho siwezi kukisahau kwenye Baba Olivia Season 2. I say jamani, wanaume hapana. Rangi yangu imekuwa ni kitu ambacho kuna muda kilikuwa kinaniumiza sana. Yaani yule angekuwa mweupe yule, hapa angefit, lakini kwa sababu mweusi hafai. Kwa majina anaitwa Happy Swebe. Mimi ni mwigizaji. Sanaa yangu nilianza 2015. Mwaka 2015 ni mwaka ambao nilitoka mkoani Mbeya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya sanaa ya maigizo. Mimi kuigiza nilianza kuigiza wakati nikiwa mdogo, nilikuwa naigiza kanisani. Nilikuwa napenda sana kuigiza kwenye michezo ya labda inatokea labda tukio kanisani, mtoto anateswa, wananichukua mimi naenda kuigiza. Kwa hiyo sanaa yangu nimeanza nikiwa mdogo. Kazi nilizowahi kufanya ni series ya Maneno ya Kuambiwa. Nilikuwa mshiriki 2017. Filamu inaitwa Malaika, short filamu inaitwa Nia. Kwa sasa ni mshiriki wa tamthilia ya Kombolela, lakini pia ni mshiriki wa Baba Olivia Season 2.
And I know my mind can't be light years away from you, but your love still brings me down to earth. It's just what you do. And if we need space, then why can't I stay out your
Kwenye Baba Olivia Season 2 nimeshiriki kama Jojo. Jojo ni msichana ambaye anafanya kazi baa, hana elimu. Baba Olivia ni series ambayo nimeangalia YouTube. Kwanza nilianza kuona nafikiri ilikuwa ni clip fupi tu, alikuwa ameposti producer wa Baba Olivia Henry Mwakajumba kwenye account yake ya Instagram. Hapo ndo nilipoanza kufuatilia series ya Baba Olivia. Baba Olivia Season 1 ni series ambayo inaelimisha, inaburudisha, unajifunza vitu vingi, yani ni maisha halisi ya Mtanzania. Lakini Baba Olivia Season 2 na imani ni series ya lakini nina imani Baba Olivia Season 2 itakuwa ni zaidi ya Season 1, japokuwa Season 1 ni nzuri zaidi kutokana na waigizaji wapya kama mimi ni mwigizaji mpya kwenye Baba Olivia Season 2. Wapo wengi, kuna Monica, kuna mwigizaji gani wa kike mwingine, kuna Nusura. Kitu ambacho siwezi kukisahau kwenye Baba Olivia Season 2, I say jamani, ni ile mashine ya kutoa moshi. Ile wakibonyeza tu ilikuwa inaishtua mara kwa mara. Kwa hiyo itabidi kila wakati director kama anataka bonyeze hiyo mashine lazima niambie Jojo jiandae na bonyeza. Na kitu kingine, moshi ni baridi sana. Sasa kule changamoto, sauti yangu ilikuwa inakwama mara kwa mara. Hizo ndio changamoto nilizokutana nazo kwenye Baba Olivia Season 2. Pati ambayo ilikuwa rahisi ni zile sini ambazo tulikuwa tunashoot pale Flamingo, pale tukiwa bar. Kwangu zilikuwa ni rahisi sana, lakini pati ambayo ilikuwa ngumu, kuna sini ambayo tulikuwa tumeenda club. Yes, ilikuwa ni usiku. Ile sini ilikuwa imeshutiwa kwenye mida ya saa ngapi? Saa 7, sijui saa 7, saa 8. Kiukweli ile sini sijui, lakini ilikuwa ni part ni ngumu sana kwa sababu ilikuwa ni usiku halafu tumechoka. Ilikuwa ngumu sana kwa upande wangu. Baada ya kuona Baba Olivia Season 1, kitu ambacho kilikuwa kimenivutia zaidi naweza nikasema ni nyuma ya kamera. The way director ambavyo alikuwa ana direct wasanii nilipenda sana, nilikuwa natamani nifanye kazi na huyo director. Kitu kingine ambacho kilinivutia ni location. Nilipenda sana location kwenye Baba Olivia Season 1 na waigizaji pia. Kuna waigizaji wazuri kama Olivia, yani ni msanii wangu bora kwenye Baba Olivia Season 1. Kingine story ni nzuri. Kitu ambacho nimekiona kwenye tamthilia ya Baba Olivia ni kuhusu malezi ya mtoto. Yaani Olivia ni msichana ambaye analelewa na baba tu. Mama yake Olivia yeye sio mtu wa kuwajibika majukumu yake kama mama kwa mtoto. Kwa hiyo kama wazazi ambao mna watoto, ni vizuri mtoto kumlea katika maadili ambayo kutakuwa na usimamizi wa pande mbili, yani inamaanisha kwamba baba na mama wakishirikiana. Hicho ndio kitu ambacho nimejifunza. Kwa hiyo nimeona athari za kuishi, za kulelewa na baba peke yake, malezi ya kukosa mama, hicho tu. Kwa ujumla kitu ambacho nilikuwa nashauri wazazi walee vizuri familia, hasa kwenye malezi ya watoto. Jamani, kuna umuhimu kati ya baba na mama kumlea mtoto. Kuna umuhimu mkubwa sana. Hicho tu ndo ambacho ningependa kushauri. Changamoto ambazo nazipata kwenye uigizaji ni nyingi, lakini rushwa ya ngono, kingine rangi yangu. Rushwa ya ngono na rangi yangu. Rangi yangu imekuwa ni kitu ambacho kuna muda kilikuwa kinaniumiza sana. Yaani unaweza ukaenda kufanya audition sehemu. Nafuata sasa hivi nimetakata kidogo, lakini kipindi ambacho nilikuwa natoka Mbeya nilikuwa mweusi sana. Kwa hiyo unaenda kufanya audition sehemu, mtu anakuambia kabisa, yule angekuwa mweupe yule, hapa angefit, lakini kwa sababu mweusi hafai. Hicho kitu kimenikatisha tamaa muda mrefu sana, na ni changamoto ambazo nimewahi pitia hapo nyuma, tofauti na sasa hivi. Kwa upande wa rushwa ya ngono, sio kila kazi anaweza labda producer kukuhitaji kimahusiano, hapana. Sometimes unaweza ukashangaa producer hakutaki, lakini director anakutaka. Director hakutaki, mtu wa sound anakutaka. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunapitia, niseme wasichana kwenye tasnia ya uigizaji. Sio mimi peke yangu, tunapitia watu wengi sana. Hapo sasa siwezi kuongelea kwamba tasnia ya filamu ya Tanzania ndio inahitaji watu weupe tu. Naweza nikasema ni baadhi ya producer ndo wana cast ambazo wanazihitaji wao, wanahitaji labda mtu awe mweupe, awe ana shape kubwa. Sasa mtu ukiwa mweusi anakuambia ufiti story yake. Hivyo unaweza unaangalia uzuri na weupe pia.
Hata kama unajua kuigiza.
Hata kama unajua kuigiza. Yaani hata kama unajua kuigiza, siwezi nikaongelea kwamba ilinikuta wapi, lakini hiki kitu kimenitokea kwa sababu nilikuwa nafanya audition, yani sehemu, na mtu ambaye anahitajika binti wa miaka 25. Kipindi hicho nina miaka 25. Na huyo mwenzangu ni mweupe pia ana miaka 25. Tulikuwa tunafanya same audition na hiyo nini? Yani waliandika kabisa kwamba wanahitaji msichana mweusi. Yani hiyo ambayo tunaenda kufanya audition wanahitaji msichana mweusi, lakini nilipofika huko mimi nilikuwa mbaya, yani nilikuwa mweusi lakini nilikuwa mbaya.
Okay. Umesema ulivyotoka Mbeya ulikuwa mweusi zaidi. Sasa hizi umetakata kidogo. Nini kilichokufanya utakate saizi zaidi tofauti na ulivyokuwa unatoka Mbeya?
Naweza nikasema maisha.
Huo uso wako ulikuwa uchafu au ndo rangi yako?
Weusi jamani ni rangi yangu, sio uchafu. Weusi ni rangi yangu, sio uchafu. Ila kuna namna, kuna msemo wanasema kwamba pesa bwana ni sabuni ya roho. Yaani ukipata pesa kidogo, ukiweza kujikimu, unakula kwa wakati, ukiumwa unaenda hospitali kwa wakati, basi kuna namna kangozi kanakuwa. Kanang'aa. Yaani niseme kwenye hii industry wasanii weusi wa kike maarufu, yani niseme nitajie watano tu ambao ni maarufu weusi.
Karakta yako kwenye kazi ambazo unafanya sasa hivi na zinazoendelea kufanyika, unahisi umepata heshima ambayo unaistahili kutokana na jinsi ulivyo, au labda ungekuwa mweupe ungepata heshima zaidi au maarufu zaidi?
Kiukweli naweza nikasema hapa nilipo nastahili kuwa hapa. Sidhani kama ningekuwa mweupe ningestahili vingine, hapana, nastahili kuwa hapa nilipo. Najivunia hii rangi jamani. Najivunia sana. Kiukweli wabaki kama walivyo. Hii ni rangi ya adimu sana. Mtu mweusi Kuwa mweupe ni rahisi sana, lakini mweupe kuwa mweusi ni ngumu sana. Yaani hii ni rangi hadimu, watunze sana rangi zao, wasidanganyike. Kama kipaji kipo, kipo tu, sio kwamba eti kwa sababu wewe ni mweupe au mweusi. Kipaji kipo na nafasi utapata. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Please, please guys, msikose kuangalia Baba Olivia Season 2, mtaona maajabu tuliowafanya. Kiukweli mashabiki zangu nawapenda sana sana sana. Instagram natumia Tabu_Kombolela, TikTok Tabu Kombolela, Facebook Happy Swebe. Asanteni.